Asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amen. Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 anasema, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukulia matendo ya Wanikolai ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana anasema ulikuwa na upendo sana juu ya Bwana, lakini ghafla upendo ule juu ya Mungu umeisha. Mahusiano yako karibu ya Mungu yameisha. Una mahusiano na mitandao sana kuliko Mungu. Una mahusiano na marafiki sana kuliko Mungu. Nataka nikupe ushauri wa bure mchana wa leo.
Yes, mama.
Jenga mahusiano na Jehova.
Amina.
Jenga mahusiano na Roho wa Bwana.
Ndiyo mama.
Ukijenga mahusiano na Roho wa Bwana, upendo wako kwa Mungu hauwezi kupoa.
Yes.
Hawezi kutoweka.
Amen.
Anasema lakini nina neno moja juu yako. Kuna matendo ya Wanikolai wewe unayachukia, ambao na mimi pia nayachukia. Yaani pamoja na kwamba kanisa hii inaambiwa upendo wa kwanza umepoa, lakini Mungu analipa sifa moja. Analiambia kuna matendo ya Wanikolai ambayo kanisa hiyo lilikataa na Mungu hayataki.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo haya ni matendo ya mwili yasiyomtukuza Bwana, yasiyomheshimisha Mungu, yasiyompa Mungu utukufu. Haya watu wa Bwana tukiacha, Mungu ataonekana kwenye familia.
Yes, amina.
Mungu ataonekana hapa kanisani.
Yes.
Watu wa Mungu, Roho wa Bwana changamani.
Yes, mama. Ndio.
Mafuta ukiweka na maji vinajitenga vyenyewe.
Ndio.
Hauna haja ya kuweka chujio, hauna haja ya kutafuta mtaalamu. Ukiweka mafuta na maji, mafuta upande, maji upande. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho wa Bwana anataka awe mmiliki kamili wa maisha yako.
Yes, amen.
Kauli zako zote zitoke kwa Roho wa Bwana.
Ndio mama.
Mienendo yako yote iongozwe na Roho wa Bwana.
Yes.
Uko mahali gani uko hatujui, Roho wa Bwana awe juu yako. Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Lakini Bwana anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yeye atakayeshinda misukosuko yote, mapito yote, vilio vyote, Bwana anasema atampa kula matunda ya mti wa uzima yaliyo katika bustani ya Mungu mwenyewe.
Yes. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si bustani ya shangazi yako, ya mjomba wako, ya bibi yako unaijua.
Ndio.
Ina aina na matunda sawa, lakini kuna bustani ya Bwana.
Yesu Kristo.
Risoka bakateli karisko.
Ndio.
Ukila matunda ya bustani ya Bwana, magonjwa huondoka, magonjwa hufa peke yake.
Yes. Yes, mama. Ndio mama.
Daktari hukupima, husema una ugonjwa huu, baada ya muda Roho wa Bwana akiingilia, nenda kipimo hicho hicho kinasoma tena, ugonjwa haupo.
Yes. Ndio. Ndio.
Matunda ya bustani ya Mungu aliye hai.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Huwapa watu wa mchao, huwapa watu walio Roho wa Mungu ambao ana nafasi kubwa kwenye maisha yao.
Yes. Ndio.
Wanapofanya lengo lao, Roho wa Bwana atukuzwe, Roho wa Bwana ainuliwe, Roho wa Bwana ahimidiwe, maana ndiye aliyefanya.
Yes. Ndio.
Nimesema mchana wa leo, walio tayari na mimi tutaruka na helikopta ya Roho wa Bwana.
Yes. Yes. Ndio.
Tutaenda kwenye kijiji chako, tutaenda mahali ulipozaliwa.
Ndio. Yes mama.
Roho wa Bwana hana mipaka.
Ndio.
Tukitamka mahali hapa, mambo hufanyika Mbeya, mambo hufanyika Uganda, mambo hufanyika Marekani.
Yes. Wote. Yes.
Roho wa Bwana hana mipaka.
Yes mama. Ndio.
Ndio maana watu hupiga simu akiwa Iringa, akiwa Njombe, nahitaji maombi. Maombi ya Roho wa Bwana hayana umbali.
Yes.
Maombi ya Roho wa Bwana hupenya, hupita katikati ya mawingu, katikati ya bahari, hupenya, hupita na kumkuta muhusika.
Ndio.
Leo kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Jina la Yesu. Yes. Ndio mama. Wote. Yes.
Mkao uliokaa tu ni unyenyekevu mbele za Bwana.
Amina.
Muda uliotoa tu unyenyekevu mbele za Bwana.
Yes.
Roho wa Bwana anapita mchana wa leo, anapita kwa mara nyingine tena.
Leo. Yes.
Kila kifungo na kifundo cha adui vilivyokufunga, Roho wa Bwana anavifungua kwa jina la Yesu.
Vyote. Leo. Yes mama. Aliye hai.
Roho wa Bwana hazuiliki jamani.
Ndio.
Natamani nikuingizie roho yangu ili unielewe vizuri, ili umkubali Roho wa Bwana, ili umkatae shetani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Roho wa Bwana sema na watu hawa.
Hallelujah.
Roho wa Bwana ongea na kila mmoja mmoja,
Jesus.
ajue uthamani wa kutembea na wewe,
Ndio Bwana.
Yes.
ajue wewe ni Mungu wa kweli, ajue hufanya mambo ya ajabu ya kutisha
Kweli Bwana.
Yes.
zaidi ya fahamu na akili zetu.
Ndio Bwana.
Roho wa Bwana hufanya.
Oya basi.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.
Roho Mtakatifu hutafsiri hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haitafsiriwi kwenye chuo chochote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hekima ya Mungu haitafsiriwi kwenye chuo chochote. Hekima ya Mungu inatafsiriwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ndani ya Roho Mtakatifu ndio kuna hazina, ndio kuna hekima. Ndio maana Mungu hutumia watu walio tayari, watu ambao wako tayari.
Yes.
Bwana sema, nasikia.
Oh yes.
Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu akiwa kwenye genge lake anauza nyanya.
Ndio.
Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu akiwa anadeki chumbani kwake.
Amen.
Ndio.
Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu akiwa na bajaji yake.
Yes.
Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu akiwa anakaanga vitunguu jikoni mama. Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu akiwa anaendesha gari yake.
Yes.
Roho wa Bwana huweza kumshukia mtu yoyote aliye tayari kutafsiri hekima ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya pili kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo Twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, kuyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu kwa tabia asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wale wenye hayatambuliwi na mtu. Maana ni nani afahamu nia ya Bwana aelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Roho wa Bwana huchunguza yote, mpaka mafumbo ya Mungu huyachunguza yote, huyaleta kwako, huyaleta kwangu.
Ndio.
Lakini anasema mwanadamu wa tabia ya asili, yani asiyeokoka, ambaye hajampokea Yesu,
Ndio. Ndio.
hawezi kufasiri haya mambo, maana mambo haya hutambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa jinsi ya rohoni ndipo utapata hekima ya Mungu.
Ndio.
Hekima ya Mungu haiangalii una certificate ya theology,
Ndio.
una diploma ya theology, una degree ya theology.
Ndio.
Hekima ya Mungu ni juu ya hayo.
Yes. Amen.
Ikiwa juu ya hayo hekima ya Mungu, mambo ya Mungu unayafasiri kwa jinsi ya rohoni.
Yes.
Ufunuo baada ya ufunuo, hekima baada ya hekima, unapanda viwango.
Ndio. Yes.
Watu wa Mungu tunaenda mavyuoni, lakini mwalimu mkuu ni Roho wa Bwana.
Yes. Amina.
Hata ukiwa na cheti, narudia tena, cheti hakiongezi upako.
Ndio. Yes. Ndio.
Maiskobeta aikai maiskato baka.
Ndio.
Natamani hii lisink ndani yako.
Yes.
Cheti hakiongezi upako.
Ndio.
Upako hutoka kwa Roho wa Bwana.
Yes. Ndio.
Roho wa Bwana akija juu ya mtu, hata hana cheti, areba kota mekarisa kata, anatabiri na mambo hutokea.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anatabiri na vitu hutokea.
Anatabiri. Inawezekana.
Areba sokota makarebe katabaro. Maombi ya mchana wa leo na mafuta ya mchana wa leo ni mafuta ya kibali.
Yes, mama. Leo leo. Hey.
Haijalishi umezaliwa kwenye familia maskini kiasi gani,
Ndio.
nalo lijua mchana wa leo, Roho wa Bwana huleta upako juu ya mtu ambaye ni masikini, akamuinua, akamketisha pamoja na wakuu.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Amina.
Watu wa Mungu, hekima ya Roho Mtakatifu haiangalii jina la mtu, haiangalii cheo cha mtu, haiangalii we ni nani.
Yes. Ndio. Yes, mama.
Ikitua kwa muuza genge anatabiri, ikitua kwa mpika vitumbua anatabiri, ikitua kwa mbia bodaboda anatabiri.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Hey. Wote.
Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu. Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu.
Napokea. Ninapokea.
Pokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Upako ni roho.
Yes.
Abesokota maraseketa.
Roho.
Upako ni roho.
Roho. Hey.
Mapepo ni roho.
Roho.
Sasa leo ninaachilia upako wa tsunami.
Yes. Hey. Hey.
Alesokota makaraba.
Yes, mama.
Nimeongea na Bwana kinaga ubaga.
Ndio.
Nimeongea na Roho wa Bwana kinaga ubaga.
Yes, mama.
Ana kwa ana.
Anna.
Kuna vitu lazima vikuachilie leo.
Yes.
Kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa upako wa mafuta ya kibali.
Ndio. Yes.
Arebe seketa aramako eba rebe sakota maka rebe katabaka rima sakatabeko.
Hey. Yes.
Kuna anga lingine lazima uvuke wewe.
Yes, mama.
Kuna anga lingine lazima uvuke.
Amina.
Kuna anga iko juu yako.
Yesu.
Hiyo anga naitoboa. Hiyo anga naitoboa.
Tayari.
Hiyo anga naitoboa.
Tayari.
Hiyo anga naitoboa.
Inatoboka.
Hiyo anga naitoboa.
Inatoboka.
Hiyo anga naitoboa.
Inatobolewa. Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Hiyo tayari.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Inatoboa.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Kwa jina la Yesu.
Naitoboa.
Inatoboka.
Naitoboa.
Leo leo.
Kwa jina la
Yesu Kristo. Yes.
Kuna anga imekuzuia hapa.
Ndio.
Ndio maana uko hapo hapo tu.
Yes.
Uko hapo hapo tu.
Ndio.
Upako ule ule. Kiwango kile kile.
Yes.
Nyimbo ile ile. Mahubiri yale yale.
Ndio.
Kuna anga imekukamata hapa juu.
Yes.
Maiskote kabakota.
Jesus.
Ndio.
Biashara ile ile haiendi mbele, haiendi nyuma.
Jesus.
Kuna anga limekushika hapo.
Ndio.
Nashughulikia hilo anga katika ulimwengu wa roho.
Leo. Jina.
Nashughulikia hilo anga.
Anga.
Nashughulikia. Wakati watu wamelala, wewe uko macho. Si uko macho eti unaomba. Mawazo, taabu, shida, usingizi haupo, usingizi unaondoka.
Ndio.
Unawaza hata kama kuna kucha, naanza na lipi?
Ndio mama.
Mambo yamesonga, mambo ni mengi, nitamwambia nani wa kunisaidia?
Ndio.
Nataka nikwambie leo yuko Roho wa Bwana.
Yes. Amina.
Yuko Roho wa Bwana.
Yupo. Yes.
Anayejua maisha ya mtu mpaka kwenye vilindi vya moyo wa mtu.
Yes, mama.
Chimbuko la mtu, asili ya mtu ni Roho wa Bwana.
Yes.
Usijisumbue, usihangaike.
Jesus.
Yes.
Mkabidhi Roho wa Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio mama.
Hallelujah.
Yeye ambaye huchunguza mpaka
Oh yes.
Yes.
mafumbo ya Mungu.
Ndio Bwana.
Mkabidhi Bwana leo.
Korobosikata.
Acha kubeba hiyo mizigo.
Chimakata.
Hautaiweza.
Ndio Bwana.
Hautaiweza mwana wa Mungu.
Yes.
Kabidhi Roho wa Bwana.
Jesus.
Ukilala usiku, usingizi ushuke. Uone malaika wakipanda na kushuka.
Ndio Bwana.
Yes.
Uone Bwana anakuonyesha vitu vya ajabu.
Ndio.
Ndio Bwana.